Baada ya Harmonize kuweza kuwaripoti Rayvanny, Baba Levo, Juma Lokole na baadhi ya watu ambao walikuwa wanahusika kusambaza video au picha ambazo zilikuwa zinaonyesha mazingira ambayo sio mazuri kuhusiana na huyu msanii, leo tumemwona Harmonize akipiga picha na viongozi mbalimbali ambao hawa ni viongozi wa usalama, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza pia kuwashtua watu wengi sana ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia hii issue kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kwamba Rayvanny tumeweza kumuona akiripoti kituo cha polisi, lakini pia Baba Levo naye ameweza kuripoti kwa wakati wake na Juma Lokole naye ameweza kuonekana akiripoti. Lakini tukio kubwa ambalo limemfanya Harmonize akutane na mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro ni baada ya kufiwa na mama yake mzazi, ambaye Harmonize ameonekana kusafiri mpaka Butiama mkoani Mara kwa ajili ya kwenda kutoa pole zake na kumzika. Na taarifa za msiba ziliweza kutokea, ilikuwa ni Aprili 10, ilikuwa ni usiku, na watu wengi nafikiri watakuwa waliweza kuzipata hizo taarifa kama ni mfuatiliaji mzuri. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameweza kuposti picha hizo ambazo ni tano hivi ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na viongozi hao ambao ni wakubwa sana wa jeshi la polisi na wengine ni wabunge na madiwani hapo ambao waliweza kwenda kumpumzisha mamake na IGP Sirro. Sasa ameposti picha hizo na kuandika hivi: pole sana mzee wangu IGP Simon Sirro kwa kuondokewa na mama mzazi. Kwa hakika kazi yake Mungu haina makosa. Tumshukuru kwa yote na tumuombee raha ya milele. Kuanzia leo siku yake ya kwanza katika nyumba yake ya kudumu. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake litukuzwe. Shukrani pia CDF Mzengu Mabeo kwa kumbukumbu hii ya picha. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuwa na story kubwa sana na comments zimekuwa nyingi sana kwa sababu ukaribu wa Harmonize pamoja na IGP Sirro, lakini pia Mabeo ambao hawa ni viongozi wakubwa sana wa ulinzi hapa nchini Tanzania akiwepo wa jeshi la polisi, imeweza kuwafanya mashabiki wengi sana wawe wanazungumza kuhusiana na kile ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na ukifuatilia kwa ukaribu, hii imemuonyesha Harmonize kwamba hana muda kabisa na kile ambacho kinaendelea kufuatilia haya mambo yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana yeye na Kajala, lakini pia Paula na haya yote ambayo wamekuwa wakiyazungumza Rayvanny, Baba Levo na wengine wote ambao wamekuwa wakihusishwa na hili swala. Yeye kama msanii wa kizazi kipya amekuwa pembeni kabisa na watu wanajiuliza ni kama hajui kilichotokea. Amekuwa akifanya mambo yake tu na amewaacha watu wengi sana wakiwa wanazungumza bila ya yeye kusema chochote zaidi ya kuposti tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kutoa ripoti mbalimbali ambazo huenda watu wengi wameweza kuona kile ambacho ameamua kukifanya na hatua zinaonekana kabisa kile ambacho ameweza kukisema Harmonize na kuripoti kwenye jeshi la polisi kimeweza kufanyiwa kazi. Na hii imeweza kufanya baadhi ya wasanii pia wajitokeze kuweza kuzungumza, akiwemo Gigy Money, naye pia ameweza kusema ya kwake kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa ni sakata kubwa sana, kwa sababu kwa Harmonize imeweza kuchukuliwa kwa tofauti kabisa. Lakini pia tunakumbuka Gigy Money ilimtokea kwa namna gani, ni kama alivaa nguo ambazo zilikuwa zinafanana na mwili wake, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa na ikafikia hatua ya yeye kuweza kufungiwa miezi 6. So ameweza kuzungumza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hili sakata, lakini pia issue kubwa imekuwa ya Harmonize kwenda kumpumzisha mama yake na IGP Sirro, lakini ukaribu wake na viongozi hao wakubwa wa ulinzi na usalama hapa nchini Tanzania imekuwa story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikumbushe tu kusubscribe, lakini pia endelea kutufollow kwa sababu tutakupa update zote ambazo zinahusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini pia habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kila siku. Usisahau tu kusubscribe, kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Ezebongo.
Tutazungumza naye kufahamu nini ambacho kimezungumzwa. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny anaondoka hapa. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny ametoka Central, lakini hajazungumza chochote kile.
So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny anaondoka hapa akiwa na Baba Levo. Wameshamaliza kuzungumza kile ambacho walizungumza, lakini hawajataka kusema chochote kuhusiana na nini ambacho kinaendelea au kimeendelea huko ndani siku ya leo. Tunajitahidi kutaka kumsikiliza Rayvanny pia akisema chochote, lakini mpaka muda huu hajaongea. Hivi ndivyo ambavyo anaondoka na Baba Levo huyo taratibu, kakutana na mashabiki zake. Rayvanny amekutana na wanafunzi na inabidi awasalimie kidogo hapa baada ya kutoka huko ambapo alikuwepo.
Hapo hapo. Rudi nyuma.
Kini Mike, kini Mike, kini Mike, pili.
Kama nipite kwa Baba Levo.
Sorry, tuko kazini mzee wangu, samahani.
Polisi hao. Amefungua. Umsega na